Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo imeweza kutendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Ezra. Kila ambacho nakuomba tafadhali, kama unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3, kapiga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu hiyo ndio njia moja ambayo unaweza ukapromoti hichi kituo cha Kenyan Media. Mashabiki zangu kutoka Tanzania, wacha tuweze kuzungumza ama tuweze kurudi kidogo upande wa Kenya, tuzungumze yale ambayo yanaendelea pale. Wapenzi watazamaji, kitu ambacho nimeweza kugundua kwenye ulingo wa siasa, hakuna chuki. Wanasiasa wanaweza wakatusiana, lakini hawachukiani. Kitu ambacho wanatofautiana ni sera za kampeni. Mnakumbuka vizuri mnamo kampeni za mwaka 2022 katika taifa letu la Kenya, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kumshambulia sana aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta. Akamshambulia sana kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa ameungana na Uhuru Kenyatta, yani na William Ruto kutafuta uongozi wa taifa letu la Kenya. Mnakumbuka vizuri hadi kipindi ambapo walipoweza kushinda kiti cha urais kutoka kwa timu ya Kenya Kwanza, bado Rigathi Gachagua aliendelea kumchamba Uhuru Kenyatta akimwambia kwamba walipora pesa zikaisha. Na nielewa mpenzi mtazamaji, walipora pesa zikaisha kutoka kwa serikali. Mpaka mnamo mwaka 2023 kuna kipindi ambapo jina la Rigathi Gachagua liliweza kutajwa kwamba alikuwa miongoni mwa wale ambao walipanga mipango ya kwenda kuiba mbuzi na kondoo za Uhuru Kenyatta. Lakini unajua the man Rigathi Gachagua alijitokeza peupe, akaomba msamaha peupe, akamwambia ndugu yangu Uhuru Kenyatta, najua kwamba nilikukosea, najua kwamba nilikukosea kabisa, ila naomba uweze kutafuta nafasi unisamee. Ilikuwa tu ni siasa. William Ruto, rais wa taifa la Kenya, na timu yake ya Kenya Kwanza wamekuwa wakiomba sana na kuchochea Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wasije wakaelewana. Hii leo siku ya Ijumaa tarehe ni 7 mwezi ni wa 11 mwaka 2025, Uhuru Kenyatta alipokuwa anaongoza mkutano wa viongozi wa mashinani wa chama cha Jubilee, aliweza kuwasomea viongozi kutoka kwa chama cha Jubilee, aswa Jeremiah Kioni na viongozi wengine ambao wako ndani ya chama cha Jubilee kuacha kumshambulia Rigathi Gachagua. Ninajua hotuba hii ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuitoa itaenda kufanya serikali kutolala. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaomba Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wasielewane. Lakini kwenye kauli ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuitoa, inaonekana kwamba Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wamekwisha sameana na sasa wanafanya kazi pamoja, kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kumwambia Jeremiah Kioni, nikisikia peupe na akina Kimani Ngunjiri aliyekuwa mbunge wa Nyeri Town kuacha kumtusi Rigathi Gachagua mitandaoni. Uhuru alisonga mbele na kuambia kwamba akiona mara ya pili au ya kwanza kuanzia sasa hivi ambapo mara ya kwanza kuanzia sasa hivi wakati ambapo ametoa honyo, akiona wale ambao wanashambulia Rigathi Gachagua atawafukuza kutoka kwa chama cha Jubilee. Je, ni kipi ambacho kinaendelea?
Tupiganie chama yetu ama namna gani? Na hiyo ni mzuri. No kiria kindakaragia ni kuona ati aratetera kiama gitu akirumaga aria angi. Uramarumira ki? Uramoria ki? We ndwendie sera yaku, ndwendie we uria urenda. Ha? Na niĩ Kioni Secretary General nĩ ngũkwĩra. Kũrĩ niĩ, maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee, mararuma, araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩko, Ha? Ha? Na tũiguithanie ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩa iru.
Nimekueleza serikali imekuwa ikiomba sana Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wasielewane, kwa sababu hawa viongozi wakielewana, watazungumza kwa sauti moja, kura za Mlima Kenya zitaelekea mahala pamoja. Kumbuka kwamba Uhuru Kenyatta kutoka kwa chama cha Jubilee yuko na candidate ambaye anaitwa Fred Matiang'i, na Rigathi Gachagua na yeye yuko upande wa upinzani. Lakini sauti ya Uhuru Kenyatta kuweza kuwashambulia viongozi haswa Jeremiah Kioni mwenye yuko na roho mbaya, ambaye anamchamba na kumtusi Rigathi Gachagua kila mahala ambapo anaenda. Hii ni hatua nzuri, ni nafasi nzuri ambayo Uhuru Kenyatta ameweza kuichukua na kuweza kuwasomea na kuchukua msimamo wake peupe kwamba wamekwisha sameana na Rigathi Gachagua. Ninajua sasa kuna bloggers wa serikali ambao wamelipwa, wataingia online waanze kutusi Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Ninajua hiyo ni kazi yao, na walikuwa wanaomba sana Uhuru Kenyatta wasije wakaelewana na Rigathi Gachagua. Lakini kumbuka kwamba hawa watu wawili wako na common agenda ya kufukuza William Ruto nyumbani. Gachagua anataka kufukuza William Ruto nyumbani, Uhuru anataka kufukuza William Ruto nyumbani 2027. So they must come together so that they can pull together ili kuweza kutimiza lengo lao. Lakini endapo wako kwenye ajenda moja ya kumfukuza William Ruto nyumbani, alafu Jeremiah Kioni anamtusi Rigathi Gachagua, alafu pande mwingine Kimani Ngunjiri, sijui ni Ngunjiri wa Mbugu anamtusi Rigathi Gachagua, inaonekana kwamba chama hapo sasa Gachagua alikuwa ameshuku na kusema kwamba chama cha Jubilee huenda kinatumiwa na serikali. Nimemsikia Uhuru Kenyatta kwa masikio yangu akiwaambia Kimani Ngunjiri pamoja na Jeremiah Kioni hivi, Gachagua yuko na ajenda ya kumpeleka William Ruto nyumbani na nyinyi mko na ajenda ya kumpeleka William Ruto nyumbani. Mbona msiungane pamoja mpeleke William Ruto nyumbani kuliko kutusi Gachagua? Mimi naona hapa Uhuru Kenyatta ameweza kuzungumza kama mwanaume. Mbona Uhuru Kenyatta ameweza kuzungumza hivyo? Namba moja, Uhuru anataka kuonyesha ama alitaka kuonyesha Wakenya wazi kwamba yeye yuko upande wa upinzani na anaunga mkono upinzani kila ambacho wanaazimia kupeleka William Ruto nyumbani. Na Uhuru Kenyatta tayari amekwisha onyesha dalili kwamba katika siasa zijazo atakuwa na yeye kama mmoja wa kiongozi ama mmoja wa principal mwenye atakuwa anahakikisha kwamba William Ruto anaenda nyumbani. Unajua viongozi wa mlima sasa wakizungumza pamoja, ambaye ni Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta wakizungumza pamoja, utapata kwamba kura kutoka eneo la Mlima Kenya zitaenda mahala pamoja. Kama ni Matiang'i zitapigiwa Matiang'i, kama ni Kalonzo zitapigiwa Kalonzo. Na hiyo ni hatua nzuri ambayo inaonyesha mshikano ambao viongozi hawa wa mlima wameweza kuonyesha. Namba mbili, Uhuru Kenyatta ameweza kutuma signal kuelekea kwa serikali kwamba hata wakitumia nini hawezi akaingia kwa serikali, yeye yuko upinzani, na anaonyesha wazi kwamba bado yuko na business, biashara ambazo anataka kumaliza ambazo hakumaliza 2022, kumfukuza nyumbani William Ruto. Sijui kama mnanielewa. Ninajua kwamba viongozi wa serikali sasa wataenda kumtusi Uhuru Kenyatta, watamtusi Rigathi Gachagua, watamtusi Kalonzo, watamtusi Matiang'i. Ninajua juzi kipindi ambapo mpasuko uliweza kuonekana ndani ya upinzani, serikali iliweza kufurahia sana. Rigathi Gachagua akiambia Matiang'i aweze kutoka chama cha Jubilee kwa sababu viongozi wa chama cha Jubilee walikuwa na mtusi. Serikali ikafurahia kwamba wale watu hawataungana. Sasa hivi Uhuru Kenyatta ameweza kuonyesha nia kwamba licha kuna maneno madogo madogo ndani ya mrengo wa upinzani, wako pamoja. Nanielewa? Maneno haya ya Uhuru Kenyatta hii leo yataenda kubadilisha siasa katika taifa letu la Kenya. Tayari Uhuru Kenyatta anaonekana wazi kwamba yeye alikwisha msamea Rigathi Gachagua kitambo. Kumbuka kwamba miaka ya hapo nyuma Rigathi Gachagua alikuwa ni msaidizi wa Uhuru Kenyatta, personal assistant. Walifanya kazi na Uhuru Kenyatta pamoja. Sasa kipindi ambapo yule ambaye alikuwa anafanyia Uhuru Kenyatta kazi anamuomba msamaha, Uhuru akaona hakuna haja ya kuendelea kukaa na kinyongo, wacha msamee jinsi ambavyo amemsamea. Sijui wazo lako ni lipi? Hii imeweza kuonyesha kwamba viongozi wa upinzani wapo pamoja na wako na lengo moja la kumpeleka William Ruto nyumbani mwaka 2027. Tupatane kwa kanda ijayo. Asanteni sana.